Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Watoto ni baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu, na hivyo basi naweza nikasema pale ambapo wawili wanakuwa wamebarikiwa kupata mtoto linakuwa ni jambo zuri zaidi, kwa sababu mtoto huwezi jua atakusaidia katika nini siku moja. Bwana, jambo kubwa ni kuhusiana na ishu ya binti Tiffah ambaye ni mtoto wa kwanza wa Diamond Platnumz, pia vile vile ni mtoto wa kwanza kwa upande yani wa watoto wa kike kwa bibie Zari the Boss Lady. Bwana, hawa watu wawili naweza nikasema sinodi yao siku zote imekuwa ikiwa na mambo mengi zaidi. Hiki kikipita basi kinakuja hiki, lakini kabla ya yote naweza nikasema kwamba kwa wewe ambaye bado huja subscribe channel hii ya Matukio Online TV, unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea na utabonyeza mara moja, utakumetisha kinoma noma, lakini pia vile vile utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia na mtu wetu wa nguvu kabisa wa Matukio Online TV. Bwana, jambo kubwa ni kuhusiana na ishu ambazo zinaendelea katika mitandao mbalimbali ya kijamii kuhusiana na ishu nzima ya Diamond Platnumz Simba na familia yake huko nchini Afrika ya Kusini. Hatimaye ukweli umekuja kupatikana, ukweli wa vyanzo vyote, nani aliyeweza kuwarudisha wawili hao katika mahusiano. Lakini pia vile vile tunatambua kabisa kwamba bibie Zari alikuwa amekasirishwa na tabia ya Diamond Platnumz. Ilikuwaje mpaka akaweza kumsamehe mzazi mwenzake huyo na wakaanzisha mahusiano mapya? Hapa hapa Matukio Online TV utapata ukweli wote, kwa sababu inasemekana Tiffah ndiye kila kitu baada ya kuweza kuongea. Tiffah na miaka 5 na anaongea vizuri. Kama kweli wewe ni mfuatiliaji, tumekuwa tukikuletea baadhi ya clips ambazo Tiffah amekuwa akizungumza yeye mwenyewe, na ni moja ya mtoto ambaye ana confidence sana, ana uwezo wa kuongea kila kitu ambacho anakifikiria. Lakini pia vile vile mimi naweza nikasema ujasiri alionao Tiffah ndio ambao umeweza kuwarudisha wazazi wake pamoja, na yeye anaendelea kuenjoy malezi ya pande zote mbili, kwa maana ya upande wa baba na upande wa mama. Nini mimi naweza nikasema, unapokuwa na mtoto kama Tiffah basi amini kabisa kwamba una kila kitu, kwa sababu Tiffah ni moja ya watoto ambao mimi nachukulia ni watoto wenye nidhamu, lakini pia vile vile uwezo wao wa akili ni mkubwa zaidi. Kwa hivyo naweza nikasema sikiliza nini ambacho amekisema Tiffah kutokana na issue hii ambayo inaendelea. Anakwambia alianza kumuuliza mama yake kwa nini baba haji. Tunatambua kabisa kwamba wawili hao baada ya kutokea sintofahamu, kila mmoja alikata mguu kwa mwenzake kwamba siendi kwa Zari, na pia vile vile Zari haji Tanzania kwa mtu mzima Diamond Platnumz, na hata alikuwa akija alikuwa anakuja kwa ajili ya shughuli zake tu mwenyewe na anakacha. Baada ya hapo Tiffah alianza kuuliza kwa nini baba haji, kuna tatizo gani? Nimemkumbuka baba. Na kama unakumbukumbu vizuri, kuna baadhi ya clip ziliwahi kuvuja baba yake alipokwenda huko nchini Afrika ya Kusini, babake na Tiffah ambaye ni Diamond Platnumz, baada ya kuaga na kusema kwamba anakwenda matembezini na wenzake kama Mose Iyobo na wengine wengi, Rayvanny. Tiffah alianza kulia na akihitaji baba yake aweze kubakia nyumbani asiweze kuondoka kabisa. Hapo ndipo ambapo wengi walikuja kuuliza maswali mengi. Je, huyu mtoto ni kwa nini hahitaji hata baba yake aende kutembea? Ina maana kwamba Tiffah anapenda kukaa na mama yake wakati na baba yake wakati wote. Hiyo ikawa imetosha kuwaonesha mashabiki na wote ambao walikuwa wakiifuatilia hii familia kuonekana kabisa kwamba Diamond Platnumz na yeye alimsikiliza mtoto wake. Hapa ndipo ambapo wengi waliamini kwamba oh, kumbe weakness ya mtu mzima Diamond Platnumz ipo kwa mtoto wake. Siku zote mtu hata awe mjanja kiasi gani, basi kuna weakness ambayo anayo, na ukiitambua vizuri, basi amini kabisa kwamba utakuwa umewini kila kitu na hataweza kukusumbua kabisa. Na hivyo basi ikawa ni njia rahisi zaidi kwa bibie Zari the Boss Lady kuweza kujua nini wa udhaifu wa Diamond Platnumz. Basi hata kama yeye hakuutumia, basi mtoto aliamua kuutumia kwa sababu anaamini kabisa kwamba kila ambacho ninakisema baba hawezi kupinga. Hivyo ndivyo ambavyo ilikuwa, lakini mwisho wa siku zile clip ziliweza kumfikia Diamond Platnumz na jumbe mbalimbali ambazo alikuwa ameziachia Tiffah kuweza kumfikia baba yake, kwa nini hauji nyumbani? Ina maana kwamba sisi sio watoto wako. Ni maneno mazito, unaweza ukajiuliza ni kweli Tiffah aliweza kuzungumza hivyo, lakini kwa ujasiri alionao Tiffah, mimi naweza nikakwambia Tiffah anaweza kufanya kila kitu, kwa sababu kama juzi tu nimeweza kukuletea taarifa ambayo ameiachia Tiffah na kusema kwamba baba nakupigia, tukiongea kidogo unakata simu yangu, lakini pia vile vile huwezi kunipigia tena. Kwa nini unafanya hivyo? Ina maana kwamba wewe ni baba mbaya. Hapo hapo Diamond Platnumz aliweza kujibu tuhuma hizo baada ya mlezi wa WCB Mr. Paul Makonda kuweza kuposti clip kama hiyo, na baada ya kuposti akamwambia ina maana kwamba Diamond Platnumz Kuwaridhisha watu, mtoto humpigii hata simu, maana yake nini? Na hapo hapo Diamond Platnumz aliweza kukili na kusema kwamba hapana, sio hivyo. Anachokihitaji binti yangu Tiffah ni kwamba kila wakati anataka awe anaongea na mimi. Ina maana kwamba nikimpigia asubuhi simu itakatwa pale tu ambapo yeye analala. Ina maana kwamba siku nzima anahitaji tuongee. Hicho kitu kiukweli hatuwezi kufanya hata kazi, hicho kitu hakiwezekani. Hivyo ndivyo ambavyo aliweza kujibu Diamond Platnumz Simba. Ina maana kwamba hiyo imetosha kuonesha kwamba Diamond Platnumz na bibie Zari wameweza kurudishwa na mtoto katika mstari mmoja. Mimi naweza nikasema hii ni moja ya faida tena ya kuona kwamba unapokuwa na mtoto kuna faida ambapo mambo kama haya yakitokea mtoto anaweza akawarudisha pamoja. Kiukweli mimi naweza nikasema Tiffah anaweza akawa ni mbonge moja la mtoto ambaye ameweza kufanya kitu ambacho baadaye atapokuja kutambua nini alikifanya yeye mwenyewe atajipongeza. Lakini ukiachilia mbali, leo hii Tiffah ni moja ya watoto vipenzi kwa upande wa Tiffah, kwa upande wa Zari mwenyewe, lakini pia vile vile kwa upande wa Diamond Platnumz Simba. Kwa hivyo unaweza ukagundua kabisa kwamba kama mtoto anapendwa pande zote mbili, hakuna uwezekano wazazi wakasikiliza nini ambacho binti yao anakisema na wao wakafanya mara moja. Kiukweli mimi naweza nikasema heshima kubwa kabisa ziweze kuwafikia watu wazima Diamond Platnumz na bibi Zari, kwa sababu waliamua kukaa chini na kuamua kumaliza sintofahamu zao, na hata hivyo kuamua kulea familia yao kwa upande wa malezi ya baba na mama. Haiwi nzuri zaidi pale mtoto ambapo anapewa malezi ya upande mmoja, kwa maana ya upande wa baba tu au upande wa mama. Imagine kwamba wazazi wote wapo, lakini unakuja kupewa malezi ya upande mmoja, hicho si kitu kizuri. Otherwise kwamba liwe limetokea jambo kubwa ambalo lipo nje ya uwezo wa wazazi wako, kwamba hawatoweza kuwa pamoja tena, na hivyo basi wewe ukaishi upande mmoja. Lakini pia vile vile mimi naweza nikasema si jambo zuri zaidi. Lakini kwa upande wa mahusiano yao unaweza ukaona sasa Diamond Platnumz baada ya mitikasi kama hizo ameanza kupeleka hata matumizi kwa watoto wake, lakini pia vile vile ameendelea kumhudumia mama watoto wake Zari the Boss Lady baada ya kupeleka ndinga, ambayo ndinga kiukweli Zari mwenyewe aliweza kuipost katika mitandao yake ya kijamii na kusema kwamba asante sana Baba Tiffah kwa zawadi. Unaweza ukaona kabisa kwamba ni upendo uliokithiri. Diamond Platnumz anaendelea kuonesha mahaba mazito kabisa kwa mzazi mwenzake huyo, lakini pia vile vile inasemekana ndiye mtu ambaye anakwenda kulipiwa mahali. Imagine hii kapo ikirudi mjini tena, wambea watapata shida, kwa sababu wengi walikuwa wakisema kwamba hii kapo haiwezi kurudi tena town, na hivyo basi wakawa wanaleta maneno na chokochoko nyingi zaidi. Juma Lokole anakwambia mbona mtajinyonga na kuamua kufa kabisa, kwa sababu wawili hao mambo yao kwa sasa ni moto, na kitu kinachosubiriwa ni kwamba tu Amri na yeye Juma aweze kuongea ukweli wote. Nini maoni yako? Drop comment yako sehemu ya comment section. Lakini kwa mpe bado huja subscribe channel hii, unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea na utabonyeza mara moja, utakuwa umetisha kinoma noma. Baki nasi, asante sana.